Na mimi nilikuwa wakati nilikuwa nimekaa hapa, aliingia kwa gari akatoa kibuyu mpya 10 nini 20 lita mpya, akaingia kwa nyumba, akakuwa tu mzuri, akasema mtoto huyu enda umletee maziwa. Nimeenda kuleta maziwa, kama niko tu huko nanunua mboga na nimeenda na maziwa, nasikia tu huu ameniua, huu ameniua, na nikasikia tu kitu puu! Moshi ikafanya tu hivi. Nikakuja tu, nikakuja tu, nikaambia, nikapata mzee hapa anasema, huyu mtoto yenye ametufanya. Nimeingia tu kwa nyumba, nimepomoa mlango ya rumu, amemwakia pipi mafuta, anataka uchomekee huko. Na amempika nyundo hapa kwa kisoko hapa. Asi. Huyo msichana yangu amelia hapa, amemwakia nini petroli yote mwili, tumemuoa, ameoka, ameenda kwa hospitali. Na kweli amechomeka. Amechomekea huko. Hii maneno ilianza jana. Nikamuuliza kijana yangu, unataka kujiua? Uko na sumu nasikia? Ati hapana. Mama, mimi hiyo sahau kabisa. Na pipi anasema ako nayo. Nikasema sasa hii, na mbona unanuka tipu? Anasema hapana. Mimi siwezi. Tulikuwa na mama mwingine akasema mimi nitakusika mama, wewe huwezi kunisika. Mimi ndio nitakusika. Nikasema haya sawa. Na nikamuuliza na mtoto yangu, mbona umekunywa pombe? Ati mimi nimelewa. Nimekunywa pombe. Na wewe mtu wa kanisa sasa ulikunywa pombe ya nini? Ati wachana na mimi mama, mimi nimelewa. Na akatembea tembea tu hivi, hatukujua amewacha gari yake hii yenye anaendesha kwa Kware na akaenda. Tumekataza, tumekataza, asikia, oh, pipi yangu sijui alisaa nje mtoto. Oh, sijui nini. Na mtoto amemfuanana. Na mwanya yenyewe mtoto huyu si wako. Unasema nini? Kwani wewe usaingi ndio unasema pipi alisaa mtoto nje? Sasa imekuwa tu hivyo. Yeye ameenda.
Joseph.